Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Hakika kila mtu ameweza kuvutiwa na soka ambalo limeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba. Kila mtu ameweza kuvutiwa na soka ambalo limeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Orlando Pirates, kwa sababu ukiangalia ni mchezo wenye hadhi ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika ya 68 kupitia kwa mchezaji Shomari Salum Kapombe mara baada ya mchezaji Bernard Morrison kufanya kazi kubwa, kisha mchezaji Shomari Salum Kapombe kupiga penati na kuzaa goli na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Sasa mara baada ya mchezo huo kuimalizika, tumeona migogoro mingi imeweza kuibuka na watu wengi wameweza kuibua maneno, kwa sababu ukiangalia penati ambayo iliweza kutokea, kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, wameweza kusema kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kupendelewa penati hiyo. Tukianzia kwa Juma Ayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, akiwa Burundi na timu ya taifa ya under 17 ya wanawake, ameweza kusema hivi: nimerudia mara kadhaa kutazama ili tukio, kwangu, kwa maoni yangu, mlinzi alicheza vizuri kama inavyotakiwa, sikuona kama ilikuwa penati, no penalty. Hiyo ni kwa mujibu wa Juma Ayo akidauti na kusema kwamba haikustahili kuwa penati. Lakini kwa mujibu wa watu wengi wengine, tukienda kuanzia Edo Kumwembe, ameweza kusema kwamba ilistahili kuwa penati kwa sababu ukiangalia Morrison aliweza kudokoa mpira na wakati anavyokimbia basi mchezaji wa klabu ya soka ya Orlando Pirates alikuja kuslide. Mara baada ya kuslide akamzuia ile movement ambayo Bernard Morrison aliweza kuiweka, kwa hiyo ilistahili kuwa penati. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa Juma Ayo. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba haikustahili kuwa penati, lakini kupitia kwa Osman Kazi ameweza kuchambulia na kusema kwamba ilistahili kuwa penati kwa sababu ukiangalia mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kudokoa mpira, na mara baada ya kudokoa mpira huo basi kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Orlando Pirates alikuja kumzuia na ku clear ile movement ambayo Bernard Morrison aliweza kuianzisha. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kupata ushindi wa bao 1-0 wakisubiri mechi ya marudiano kupitia kwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, na mashindano haya ya CAF Confederation Cup wameweza kuposti video ikimuonyesha Pape Ousmane Sakho, kisha kwa chini wakaandika smooth, wakimaanisha kwamba laini kama unanawa. Hii ikimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba wakiwa katika dimba lao la Mkapa basi ni wa moto, ni wa moto sana klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo CAF wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Hakika timu ya soka ya Orlando Pirates na klabu ya soka ya Simba wameweza kutupa moja ya game tamu sana, kwa sababu ukiangalia mechi hiyo ilikuwa ni ya kuvutia na mechi yenye ushindani, mechi yenye hadhi ya kuitwa robo finali. Bwana, kwa hiki alichokisema Juma Ayo, nenda neno la comment ka comment kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.